Tusubiri hapa studioni, letu ni jicho na kukupasha kikamilifu. Lakini tusonge mbele ambapo familia moja kutoka eneo la Mugamba Shiura huko Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga imesalia na mshangao baada ya mfanyakazi wa shamba kumnajisi na kumtia mimba msichana wao wa umri wa miaka 24 na mwenye matatizo ya kiakili. Frederick Mwitiriri anaarifu zaidi.
Kisa kinasemekana kwamba kuna jamaa ambaye amekuwa mfanyakazi wa shamba kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, jamaa ambaye anasemekana hajawahi onyesha dalili za kuwa kwenye mahusiano ya aina yoyote eneo hili. Sasa anadaiwa kumbaka msichana wa familia hii na mwenye tahira.
Tuko na huyu msichana ambaye akili yake sio sawa na amekuwa akikaa na mama yake na wazazi wake, kama tuko na babu yake hapa, tuko na anko yake. Na vile kumetendeka, huyu msichana alipotea jana usiku na kupotea, wakamtafuta wakamtafuta mpaka asubuhi, na asubuhi sasa ndio wameweza kupata huyu mtoto, na ile njia wamempata nayo ni mtu mwenye alikuwa ameajiriwa huko na ametoka mbali sana huko Bungoma.
Mamake msichana huyo anasema kwamba msichana alitoweka saa za jioni alipotoka kwenda haja ndogo, na juhudi za kumtafuta usiku kutwa hazikufua dafu. Mshukiwa alianza kuwasaidia kumtafuta siku iliyofuata, na baada ya dakika kadhaa mshukiwa akarejea nyumbani na kusema amemwona kwenye shamba la miraa.
Kuna kisanga ilitokea asubuhi. Asubuhi sister yangu alikuja akaniita, akaniambia mtoto wake alipotea usiku. Sister yangu alimtafuta usiku wakamkosa. Asubuhi akakuja akaniita. Kumtafuta huyo kijana ni mimi nimeajiri huyo kijana, huyo alirepu huyo mtoto. Sasa kuamuka huyo kijana akakuja akaanzia hata yeye kumtafuta. Kwa muda chache kijana alikuja akatuambia amempata.
Mtoto wangu alipotea saa 1 ya usiku. Nilimtafuta akakosa kabisa. Alafu asubuhi nilimpata. Nilimpata akiwa alikuwa analipewa na mvulana mmoja anaitwa Frendi.
Baada ya kuchunguzwa, msichana huyo alielezea jinsi mshukiwa alivyomdanganya kwa kutumia tunda la embe na kumpeleka kwa nyumba ya rafiki yake ambapo alimnajisi usiku kutwa. Anasema pia mshukiwa amekiri kuwa amekuwa akimbaka msichana huyo kwa muda sasa.
Msichana nikamwambia nitamchapa aongee ukweli. Msichana akanipee ukweli yote. Akaniambia huyo mfanyikazi wangu alikuja akamwambia akampe maembe, akamdanganyilia na maembe. Akamwambia wateremuke hapo chini ampe maembe. Msichana na yeye juu hakuangi sawa kabisa, akaenda akampeleka, akamwambia tufike pale alafu nirudi. Kijana akasukuma mtoto juu ilikuwa usiku, akaenda na yeye.
Monica kutoka utotoni wake hakuwa sawa, alikuwa na mental disability. Alisoma kutoka class 1 mpaka 7 akatoka.
Familia hiyo ilimfunga mshukiwa kwa kamba na kumpeleka katika kituo cha polisi cha PI, na baadaye msichana huyo akapelekwa hospitalini ya Kimbimbi ambapo madaktari waligundua tayari alikuwa amepachikwa mimba.
Kijana alikuwa anataka kutoroka. Juu alikuwa kwa nyumba, alikuwa anataka kutoroka. Akitoka akakatwa na mabati kichwa. Tukajaribu kung'ang'ana na yeye. Kijana karibu atushinde, tukiwa na mzee tukamshika. Tulimshika tukapigia polisi. Polisi wakatuambia tujaribu venye tutaweza tumlete.
Na huyu mtu kulingana na vile huyu mtoto anaongea, sababu anaweza kujiongelesha kidogo na anasema vile kulienda, inaonekana sio mara ya kwanza amekuwa akilala na huyu msichana, amekuwa akimshika kwa nguvu. Na hii familia wakati imechukua hatua ya kupigia polisi simu wenye wako karibu, ile kitu amefanya ni kuambiwa leteni huyo mtu hapa polisi, na wakamleta hapa. Sasa tunashindwa, hii kitendo imefanyika, hata ni vile hao wako na nguvu, mtu angekuwa ametoroka.
Mshukiwa sasa amefungiwa katika kituo cha polisi cha PI akisubiri kufikishwa mahakamani kwa makosa ya unajisi. Frederick Mwitiriri, NTV.
Ama kweli mtazamaji, ni taarifa ya kuwatua moyo mno. Tunatumai kwamba haki itatendeka kwa familia hiyo. Ni taarifa za NTV adhuhuri. Tupumue alafu tutarejea na mengi.